Mtazamaji, karibu katika makala maalum kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Na hii leo tutaangazia sehemu ya pili ya maonesho ya watafuta njia kanda ya Mbeya mjini. Katika makala hii tutaangalia kile ambacho vijana wa Kiadventista kupitia chama cha watafuta njia hujifunza, ikiwa ni maandalizi ya maisha bora ya hapa duniani na hatimaye uzima wa milele. Ndani ya chama cha watafuta njia na idara ya vijana kwa ujumla, tunajifunza mambo mengi sana, na miongoni mwa hayo ndiyo haswa tutaenda kuyatizama. Na sasa ni kupeleke moja kwa moja katika kile kilichofanyika katika viwanja vya shule ya Iyunga, na kwa uchache tu tutaangazia nishani mbalimbali kama vile campcraft, ufugaji wa kuku, ufundi uashi, huduma ya kwanza, ubunifu na stadi mbalimbali za maisha. Mwandaaji wa makala haya mimi ni George Mutarogwa.
Kwa majina naitwa Subiraga Fesoni Mtafya, ni mwenyeji wa Iwambi, mtaa wa Mbalizi. Mwaka jana ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kufanya hii Pathfinder Fair. Kuna vingine tulikuwa tutarajii labda vitakuwepo, lakini kwa hii ya pili tunaona mabadiliko mengi, watu wamefanya kwa uzuri zaidi kuliko ile ya mwaka jana, kwani kuna vitu tofauti ambavyo havikuwepo mwaka jana, mwaka huu vimekuwepo. Kuna vitu vilivyokuwepo mwaka jana vilikuwa ni theory, lakini vingine vinaonekana hapa halisi na ubunifu mbalimbali umeongezeka kwa vijana wetu. Kanisa linaweza likawasapoti vijana kwa namna mbalimbali, kwa vile wanavyojifunza kwa udogo wawasaidie waweze wakajifunza kwa ukubwa zaidi na kufanya kwa uhalisia. Kwa mfano, wanaweza wakasaidia vijana wakatengeneza bwawa la kanisa, vijana wakafuga samaki. Pia wanaweza wakatengeneza mradi wa kuku, vijana wakafuga kuku. Pia wanaweza wakatengenezewa vitu mbalimbali ambavyo vijana wataweza kuvifanya vikawaingizia kipato na kukuza uchumi wao. Na tukio kama hili likifanyika mara kwa mara litajenga umoja na ushirikiano na kubadilishana mawazo kutoka watoto wa mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine au watoto wa kanisa moja kwenda kanisa lingine, kwani katika mkusanyiko huu tunapata mawazo mbalimbali na idea mbalimbali. Kwa mfano kama Mbalizi, mtaa wa Mbalizi tumefuga samaki, lakini kuna mitaa mingine wameandaa vitu vingine vizuri zaidi. Hivyo watoto wanajifunza kutoka kwa hao wengine na kuvileta katika sehemu mahalia.
Karibu katika nishani ya Campcraft ambayo inafanyika katika vikundi vingi vya ubunifu ambayo iko na inafundishwa katika madarasa mengi ya watafuta njia. Nakaribisha rafiki yangu kwa maelezo zaidi.
Kwa kwanza hapa tunaingia mlango mkuu, ambao hapa mlango mkuu kwa mbele hapo hivi utakutana na sehemu ya kuotea moto. Ukitoka hapa hivi unakuja unapita njia hii unaingia hivi, ambako huku utakutana na sehemu ya kulia chakula special kwa ajili ya vyakula basi. Afu ukija upande huu huku, huku ni jikoni ambako ni special. Hapa ndo majiko, huu ndo mlango wa kuingilia jikoni. Hapa ndo sehemu ya kuanikia labda baada ya kuosha vyombo naekea hapa. Afu hapa hivi ndo sehemu ya kutupia taka. Hapa hivi ni eneo la kutupia taka. Humu ndani tunaweka taka maji, humu tunaweka taka za kawaida mfano makaratasi na vitu vingine. Afu ukitoka hapa, hii njia imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna njia hii hapa wanaingia watu wa kiume wanapitia huku, afu wa kike wanapitia huku. Tukija huku kwa kike, hii ni karakana ya kuwekea mabegi na viatu. Tukija huku, haya ndo matenti yetu tuliojaribu kubuni kwa kutumia mawe. Alafu tukija upande huu, hapa ndo tunakutana na sehemu ya kuanikia nguo. Tukitoka hapa sehemu ya kuanikia nguo pale hivi ndo ni dampo nyingine ya kutupia taka za kawaida, labda makaratasi. Kwa upande huu tena tumefanya hivyo hivyo. Alafu tukija huku, tukitoka nje ya kambi huku tunakutana na vyoo. Hivi ndo vyoo vyetu, afu hivi hapa ndo mabafu yetu ambayo tujaribu kubuni kwa kutumia mawe.
Karibu ndugu mgeni rasmi, Katika kibanda chetu cha mtaa wa Izumbwe. Pia sisi ni wanafunzi kutoka Onika Pre and Primary School. Tumekuja kuwaonyesha ubunifu wa vitu mbalimbali. Kitu cha kwanza ni kushona viatu, kitu cha pili ni kutengeneza sabuni, kitu cha tatu ni camp craft. Sasa naweza kuwakaribisha watu waliojiandaa kwa kushona viatu.
Habarini za mchana, wakubwa shikamoni na wadogo habarini.
Good afternoon, parents, and how are you, children?
Tulioko hapa mbele ni wanafunzi kutoka shule ya msingi Onika. Tunaenda kuonyesha ufundi stadi wa kuunda kiatu au wa kushona kiatu.
Front of you, we are pupils from Onika Pre and Primary School. We are going to show you on how to amend a shoe and sew a shoe.
Kama kiatu chako kimechanika, unatakiwa uanze kwa kukisho. Kama kimechomoka, unatakiwa ukiweke vizuri ili upate balance ya kushona. Kama kimechanika, kimenyofoka chote, unaanza kushona mbele, nyuma, pembeni na pembeni ili upate balance nzuri ya kuzunguka kiatu kizima.
If your shoe is torn and it the sew, you can sew it first front and back, then east and west. It's when you can get easy to sew a shoe well.
Na sasa naenda kumkaribisha, anaweza kutuonyesha namna ya kushona kiatu.
Hapa ndo palipochanika hapa mbele, kwa hiyo tunakiweka vizuri ili tupate balance ya kukishona. Tunaanza na sindano yetu tunaiweka hapa juu. Tushaingiza uzi wetu hapa. Tukishaingiza uzi, tunaingiza uzi ila kukaza kiatu, tunavuta uzi wa ndani na wa nje ili kiatu kijikaze. Kiatu kishajikaza, tunaendelea tena kuingiza sindano katika kiatu.
In front of you, we are scientists from Onika SDA Church
Mbele yenu ni wanasayansi kutoka shule ya msingi Onika
and ready to represent on how to make liquid soap.
na tayari kuwafundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji.
The following are the ingredients on how to make liquid soap:
Vifuatavyo ni vitu vinavyotumika kutengenezea sabuni ya maji: Sless,
Sless, sulfonic acid,
sulfonic acid, soda ash, formalin, manukato,
soda ash, formalin, perfume, glycerin,
gliserini, rangi na chumvi.
color, and salt. Now I welcome my friend to continue.
Sasa namkaribisha mwenzangu kuendelea.
The following are the steps on how to make a liquid soap.
Zifuatazo ni hatua za kutengeneza sabuni ya maji.
First, we take sless, we put it in an empty bucket without water, while stirring it in one direction.
Kwanza tunachukua sless, tunamimina kwenye ndoo, akiendelea kukoroga kuelekea upande mmoja.
Then we add sulfonic acid.
Pia tunaongeza sulfonic acid.
Then we add 3 spoons of soda ash.
Tunaongeza vijiko vitatu vya soda ash.
Then we add 2 spoons of formalin.
Tunaongeza vijiko viwili vya formalin.
Then we add 1 spoon of perfume to make our soap smell nice.
Tunaongeza kijiko kimoja cha manukato kufanya mchanganyiko wetu kuwa mzuri.
Then we add 10 liters of water.
Tunaongeza lita 10 za maji.
Then we add 2 spoons of glycerin.
Tunaongeza vijiko viwili vya gliserini.
Then we add 1 spoon of color.
Tunaongeza kijiko kimoja cha rangi.
The color has no any effect. If it sticks on your clothes, you can use this soap to clean it.
Rangi haina madhara yoyote kwenye nguo. Unaweza ukaitumia hii rangi kwenye nguo yoyote na haiwezi ikaganda.
Then we add salt to make our soap thicker.
Tunaongeza chumvi kufanya mchanganyiko wetu kuwa mzito.
After there, our soap is ready for use. You can use this soap in cleaning houses,
Baada ya hapo, sabuni yetu ipo tayari kutumiwa. Unaweza ukaitumia hii sabuni kusafisha nyumba, kusafisha vyombo vya usafiri na vinginevyo.
cleaning vehicles, and more. And during our lessons, we used to make some soap, and these are our soap, and one of them is a gift to an honorable guest.
Thank you very much. Kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba hawa watoto wamefanya vizuri. Kwanza wametuonyesha kwa vitendo na tumeona kabisa, japo hatujahakikisha kwamba hiyo nayo wakimimina humo itakuwa hivyo hivyo au itakuwa namna gani, lakini kwa kadri walivyoeleza na kwa hatua walivyochukua na kufanya, tumeona kabisa kwamba kitu kinaweza kikatokea. Na mbarikiwe. Sasa huko shuleni huwa mnatengeneza za kutumia shuleni? Okay, kwa hiyo shuleni kwenu hawanunui sabuni, mnatengeneza wenyewe. Pelekeni pongezi mwalimu wenu. Hii kitu ni ajira yenyewe tu, hivi ni ajira. Hata ukimaliza shule wakati unasubiri matokeo si namna gani vipi, unaweza ukafanya hivi na ukapata hela na maisha yakaenda. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Huu hapa ni moto. Huu moto ni aina ya fire. Huu moto unatumika kupikia vyakula. Hili ni hema letu. Ndani ya hema letu tunatakiwa tuingie na vitu vifuatavyo. Vitu vya kulalia ndio tunatakiwa tuingie navyo kwenye hema letu. Vitu ambavyo havitakiwi kuingia navyo ni mabegi na viatu. Pia uhakikishe kwamba mlango wa hema lako hauelekei upepo unapotokea. Ukielekea upepo unapotokea, ukiamka asubuhi unaweza usikie yani hema lako liwe limepeperuka. Pia sifa za sehemu za utambikaji. Sehemu hii inatakiwa iwe tambarare, sio sehemu zenye siafu, visiki na milima. Ukilala sehemu za siafu utahisi kujiwasha. Sehemu za visiki utachomwa. Milima, upepo ukiwa unavuma, hema lako linaweza literemke kutoka juu kwenda chini. Asanteni.
Ndugu mgeni rasmi, karibu katika kitengo chetu cha ufugaji kuku. Katika kitengo chetu cha ufugaji kuku tutajifunza vitu mbalimbali, lakini awali ya yote tutaanza kwanza na utangulizi. Kuku ni aina ya ndege wanaofugwa na binadamu ambao hupatikana sehemu nyingi nchini Tanzania. 75% ya Watanzania ni wafugaji wa kuku. Kila Mtanzania anaweza kufuga kuku bila kujali Kipato kwa kuwa kuku asili anahimili mazingira na pia anakabili magonjwa. Mara nyingi kuku wa asili wamekuwa wakifugwa holela, hivyo imepelekea kupungua kwa kuku asili na hata uzalishaji wa mayai. Hivyo tunapaswa kurekebisha mazingira na vifaa vya ufugaji wa kuku asili ili kuongeza mayai na kuku asili. Namkaribisha mwenzangu aendelee.
Ndugu mgeni rasmi, mimi hapa naenda kuelezea faida za kuku. Mayai, chakula kama mayai na nyama ya kuku. Pia haya manyoya husaidia kutengeneza mapambo, mfano mito. Pia mbolea hutumika kurutubisha ardhi pamoja na mazalia ya samaki. Faida za kuku katika Biblia. Kuku ni ndege ambaye Mungu ameturuhusu tule. Wafalme wa Kwanza 4 mstari wa 23. Nehemia alitumia kama kitoweo cha heshima. Mithali 23 mstari wa 31. Suleimani naye pia alitumia kama kitoweo cha heshima. Nehemia 5 mstari wa 18. Asante kwa kunisikiliza.
Hapa naenda kuelezea aina za kuku waliopo hapa. Hapa kuna kuku anaitwa Asaso, ni huyu mweusi mkubwa. Huyu ni kuku wa nyama na mayai. Na kuna kuku wengine ni kuku wa kienyeji. Huyu hutumika kwa ajili ya mayai na chakula. Na huyu huku chini ni kuku wa mayai ambayo mayai yake ni kwa ajili ya chakula na biashara. Karibisha wengine kwenu.
Ndugu mgeni rasmi, naenda kuelezea banda la kuku. Banda la kuku linatakiwa lijengwe sehemu ambayo inafikika kwa urahisi. Pia linatakiwa liwe imara, linalotunza na hali mbaya, kwa mfano baridi, mvua, upepo na jua kali. Linatakiwa liwe na mwanga na hewa ya kutosha. Pia linatakiwa lijengwe sehemu yenye mwinuko mbali kidogo na nyumba ya kuishi watu. Linatakiwa liwe na vichanja kwa ajili ya kupumzikia na kulalia. Pia linatakiwa liwe kubwa kulingana na idadi ya kuku.
Ndugu mgeni rasmi, mimi naenda kuelezea vifaa vya banda la kuku. Vifaa kwa ajili ya banda la kuku. Naenda kuelezea vifaa kwa ajili ya chakula. Kuna aina nyingi ya vifaa kwa ajili ya chakula. Kwa mfano hichi hapa, hichi hutumika kwa ajili ya kuwekea pumba, na hichi hapa hutumika kwa ajili ya kuwekea maji, na hichi hapa hutumika kwa ajili ya kuwekea chakula cha kuku wadogo. Kuku anahitaji mapumba au mapushi ili kuepuka utagaji wa mayai kupasuka au kuharibika. Kuku anahitaji kichanja, kichanja hiyo kiwe cha mviringo ili kuepusha kuku asipatwe na wanyama wakali. Namkaribisha mwenzangu aweze kuendelea.
Huweza kusababishwa na utitiri, bakteria, virusi, viroboto na lishe duni, uchafu. Pia yaani magonjwa ya kuku yanaweza kusababisha hasara kubwa kwa mfugaji, mfano upungufu wa mayai, vifo vya kuku, gharama za matibabu. Pia magonjwa ya kuku huweza kutibiwa kwa kuzingatia usafi. Banda kila siku linatakiwa lisafishwe asubuhi na jioni. Pia banda la kuku linatakiwa liwe safi muda wote na saa yoyote. Pia chanjo, kuku anatakiwa Kama kuku hawa wakubwa wanatakiwa kwa mwezi wapigwe chanjo mara 3.
Ndugu mgeni rasmi, mimi naenda kuelezea chakula cha kuku. Kuku huhitaji mlo kamili na hupewa chakula kulingana na umri wao na hupewa chakula kwa kufuata mchanganyiko wa protini, wanga na madini. Vifuatavyo ni makundi ya vyakula vya kuku. Vyakula vya kujenga mwili, mfano kunde, samaki na alizeti. Vyakula vya kulinda mwili au kukinga mwili, vyakula vya kulinda mwili au kulinda, vyakula vya kukinga mwili au kulinda mwili dhidi ya magonjwa, mfano michicha, majani ya mpapai na majani mabichi. Vyakula vya kujenga mifupa, mfano madini na chumvi. Mayai kwa ajili ya kutoleshea vifaranga, yasiwe na nyufa, yasiwe yamefunikwa kama mpira na yasikae zaidi ya wiki 2.
Rasmi mwalimu katika kitengo cha naenda kuelezea ufuatiliaji wa vifaranga kuanzia wiki ya kwanza hadi ya nne. Ndani ya siku 5 kuku wanatakiwa wawekewe glukosi ya vifaranga ili kuweza kuongeza nguvu. Kwa siku ya 7 kuku wanatakiwa wapewe chanjo ya mdondo, jina lake ni Newcastle. Na vifaranga wanatakiwa wakae kwenye banda safi na liweke malanda masafi. Yanatakiwa yasiwe na vumbi kwa sababu yanaweza kuwasababishia vifaranga kuwa na mafua. Vifaranga wanatakiwa wakae na mama yao ili kuweza kupata joto au wawekwe kwenye chumba maalum chenye joto. Wiki ya pili, siku ya 8 hadi ya 14. Chakula cha vifaranga kinatakiwa kiendelee. Chakula cha vifaranga cha kuanzia ni starter, ambacho ni hichi ni chakula cha kuanzia cha vifaranga, na hichi hapa ni chakula cha mchanganyiko wa kuku wakubwa, na hichi hapa ni chakula cha mchanganyiko wa kuku wadogo, na hichi hapa ni chakula wanachopewa kuku ndani ya siku 5. Ndani ya wiki ya tatu, siku ya wiki ya tatu, siku ya 15 hadi 21, chakula cha vifaranga kinatakiwa kiendelee. Vifaranga wanatakiwa wapewe dawa ya minyoo, na wanatakiwa wape kuku vifaranga wote bila kujali kundi. Vifaranga wanatakiwa wapewe dawa ya kuvua makoti, ambayo ni bolo. Wiki ya 4, siku ya 22 hadi 28, vifaranga wanatakiwa waendelee na chakula chao cha vifaranga. Wanatakiwa waweke tena katika banda lililo safi na lenye malanda masafi, yasiwe na vumbi kwa sababu yanaweza kuwasababishia mafua.
Habari, uko salama? Habari, uko salama? Jamani, naomba msaada kwa mtu amedondoka. Ngoja muangalie kama foleni, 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 ameanguka. Apumui. Wewe ndio kichwa chake nyuma ili niweze kufungua mfumo wake hayo. Ukimaliza 30 uniambie ili niweze kumpulizia hichi kifaa mara mbili kwa sekunde moja. Ngoja muangalie kama mapigo yake ya moyo yamerudi.
Haya jamani, ameanguka. Ameanguka. Tuangalie kama sema anatoa damu. Tuangalie kama kuna kitu kinambana.
Ngoja muangalie kama mapigo yake ya moyo yamerudi. Mapigo yake ya moyo yamerudi.
Kaniti ambulance.
Ngoja nimpulizie kwa kuendelea.
Halo. Hapa shule ya Iyunga Sekondari kuna mwanafunzi amedondoka.
Sogeni, sogeni, sogeni. Sogeni nyuma.
Weke vizuri mikono, mikono, mikono.
Kuna vifaa ambavyo vinahitajika katika ujenzi wa nyumba. Moja, tuna square. Hii square inatumika kupima kona. Mbili, tuna pima maji. Pima maji inatumika kupima level, kama tofali lako lipo imara ama limepinda. Kwa mfano hapa, kama tofali lako limepinda, haya maji yatacheza kuja huku au huku. Kama lipo level, maji haya yatakuwa katikati, atachezea hapa katikati. Kuna kingine ni mkono bao. Huu mkono bao unatumika kuchotea udongo, unatumika kuwekea udongo wakati udongo umeletwa hapa, unachota kwa kutumia mwiko. Mwiko ndio huu hapa, huu hapa. Kwa mfano hapa chota hivi ninaweka hapa, kama nataka nitumie udongo mchache mchache, kwa hiyo nakuwa natumia kidogo kidogo hivi. Kingine ni kamba. Hii kamba inatumika mwanzo kabisa kule kupima kuseti jengo kama vile tulivyo. Hii kamba ya chini ile kabisa, ile hii chini hii imetumika kuseti jengo. Alafu hizi zingine hizi zinatumika kupima na yenyewe level ya matofali yako, ili matofali yawe wima na endelee katika mstari ambao umepita matofali mengine. Hii inaitwa modo au jina lingine ni nyumba, ambayo imetumika kama ramani ambayo tumetumia kujengea lile jengo lile. Kwa hiyo hapa ile nyumba yetu ingekamilika pale, muundo wake ungekuja kuwa kama hii nyumba hii. Slope. Hii hapa ni ramani ya modo au ni modo ya slope. Kwenye zile nyumba zenyewe unakuta zimejengwa, wameanza kupiga bati alafu ndio wakaweka wakapandisha tena ukuta. Wanaita aina ya slope. Alafu hapa inaitwa maparamani na hii hapa inaitwa maparamani.
Kacha craft ni mapambo ya nyumbani yanayotumika nyumbani. Inayotumika nyumbani vitu mbalimbali, kwa mfano visude pamoja na karatasi ambayo ni hii hapa picha. Mfano pamoja na karatasi pamoja na uzi, hii hapa picha.
Hii ni sanaa inayotumia uzi. Hii ni sanaa inayotumia uzi. Hutumika kutengenezea picha mbalimbali zenye maana. Hutumika majumbani kama mapambo au maofisini. Hii hapa unavyoitengeneza unahitaji misumari, uzi, ubao, spray paint na hii ubao. Kama kuna mifano ya picha. Hii hapa ya kwanza, kuna hii, kuna hii, kuna hizi hapa. Chagua moja unayoipenda.
Tunahitimisha hivyo hii leo katika makala maalum kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Leo tumeangazia maonesho ya watafuta njia kanda ya Mbeya mjini, ikiwa ni matokeo ya kile wanachojifunza katika idara ya vijana. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni George Mutarogwa.